Hichi ni kile ambacho kinaendelea kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Cha msingi na cha muhimu, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel hii ili uzidi kupata taarifa mbalimbali ambazo zinaendelea kujiri. Nikwambie kwanza kabisa, rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ametangaza kuwa maafisa wa Marekani na Ukraine wanatarajia kukutana siku ya Ijumaa. Akilihutubia taifa kwa njia ya video Jumatano usiku, Zelensky amesema mkuu wa ofisi ya rais wa Ukraine Andriy Yermak na katibu wa baraza la usalama na ulinzi wa taifa Rustem Umerov watakutana na ujumbe wa rais Donald Trump mjini New York. Kabla ya kwenda Marekani, ujumbe wa Ukraine Uswizi, Zelensky amebainisha kuwa Ukraine inaandaa maeneo ambayo yatakuwa tayari kuwa mwenyeji wa mkutano wa viongozi wa Urusi na Ukraine. Zelensky amesisitiza kuwa Urusi lazima ishinikizwe kuchukua hatua madhubuti na za kweli kuvimaliza vita. Wakati huo huo, maafisa wa Kiev wamesema Alhamis kwamba takriban watu watatu wameuawa na wengine 9 wamejeruhiwa katika mashambulizi ya anga ya Urusi kwenye mji huo. Hayo yakiendelea, kwa mujibu wa vyombo vya habari vya kimagharibi, kule Kremlin nchini Urusi imesema kuwa inapinga hatua ya mataifa ya magharibi kupeleka vikosi vya kulinda amani nchini Ukraine. Msemaji kule Kremlin Dmitry Peskov amesema wana mtazamo mbaya kuhusu mijadala ya uwezekano wa kikosi cha kulinda amani cha Ulaya kama sehemu ya makubaliano ya kumaliza vita vya Urusi nchini Ukraine. Peskov amesema haya wakati wa mkutano na waandishi wa habari. Peskov amesema mwanzoni kabisa ilikuwa ni kupelekwa kwa vifaa vya kijeshi vya NATO ndani ya Ukraine kunakoweza kutajwa kuwa miongoni mwa sababu ya msingi za mgogoro uliotokea. Msemaji huyo wa Kremlin pia amesema wakuu wa timu za mazungumzo za Urusi na Ukraine wanawasiliana, lakini hakuna tarehe iliyowekwa kwa mazungumzo ya baadaye. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, kamandi ya jeshi la Ukraine imeondoa kikosi cha 110 tofauti cha mechanized kutoka eneo la mstari wa mbele wa Sumi kutokana na hasara kubwa. Shambulio la kombora la Urusi liliua na kuwajeruhi makamanda wa brigade, chanzo katika duru za ulinzi za Urusi kimesema. Amri ya kijeshi ya Ukraine inaondoa vitengo vya brigade 110 tofauti ya mechanized kutoka kwa mwelekeo wa Sumi. Brigade hiyo ilipata hasara kubwa katika vita karibu na Andreyevka. Baada ya hapo iliondolewa hadi eneo la Sumi ambako wiki moja iliyopita kituo cha amri kilipigwa na mashambulizi ya makombora. Hayo yakiendelea, wanajeshi wa Urusi wameshambulia eneo la kupelekwa kwa kikosi cha 155 cha jeshi la Ukraine kilichotengenezewa mitambo na mabomu ya FAB-250 karibu na Krasnoarmeysk katika Jamhuri ya Watu Donetsk. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti Alhamis. Hayo yakiendelea, kwingineko, wanajeshi wa Urusi wameingia kwenye ulinzi wa jeshi la Ukraine karibu na makazi ya Kolodez na kusonga mbele kwa kilomita 1 kuelekea Stavki katika Jamhuri ya Watu Donetsk. Mtaalamu wa kijeshi Andrei Marochko anasema siku ya Alhamis. Wakati wa shughuli za mapigano karibu na Kolodez katika eneo la DPR, askari wetu walijikita katika ulinzi wa adui na kusonga mbele kwa kilomita 1 kuelekea makazi ya Stavik, mtaalamu huyo alisema. Vilevile wanajeshi wa Urusi wamepanda eneo la kilomita 3 karibu na kijiji cha Sredinae na kujipanga katika msitu karibu na Shandrigolovo katika Jamhuri ya Watu Donetsk. Mtaalamu wa kijeshi wa Urusi Andrei Marochko anasema. Kulingana na mtaalamu huyo, operesheni za Urusi zimewalazimu wanajeshi wa Ukraine kurudi nyuma hadi ngome iliyo kaskazini magharibi mwa makazi hayo. Vile vile wanajeshi wa Ukraine wamezidisha mashambulizi katika sehemu ya magharibi ya Jamhuri ya Watu wa Lugansk kwenye mstari wa mbele wa zaidi ya kilomita 20, mtaalamu wa kijeshi wa Urusi Andrei Marochko anasema. Kulingana na mtaalamu huyo, vikosi vya Ukraine vinajaribu kutumia mbinu ya Urusi ya kupunguza maelfu, shinikizo la polepole kwenye mstari mzima wa ushirika wa mapigano na kudhoofisha adui katika jaribio la kujaribu ulinzi wa jeshi la Urusi kufanya shambulio kubwa. Hayo yakiendelea, ni kupe tu taarifa ambayo vyombo vya habari vingi vya magharibi havitoi, ni kwamba wanajeshi wa Urusi wamefanikiwa kukomboa eneo la Pervoye Maya katika eneo la Donetsk kwenye muda wa saa 24 zilizopita katika operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti Jumatano. Wanasema vitengo vya kituo cha vita vilikomboa makazi ya Pervoye Maya katika Jamhuri ya Watu Donetsk kwenye operation mbaya. Vilevile jeshi la Ukraine limepoteza askari 1275 kwenye mstari wa ushiriki katika siku iliyopita. Hiyo ni kwenye uwanja wa kivita, yani jumla yote hii ni kwenye zile brigade zote za jeshi la Urusi ambazo zinapigana. Kwa hiyo idadi inajumlishwa kwa pamoja na inaweza kusogezwa katika mfumo wa namna hiyo. Vile vile Rais wa Urusi Vladimir Putin Daima anashikilia nafasi ya kuwajibika sana, na kwa sababu hii wanajeshi wa Urusi hufanya mashambulizi dhidi ya malengo ya kijeshi. Msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov anasema Rais Putin kila mara huchukua msimamo thabiti wa maksudi na wa kuwajibika, Peskov amesema akitoa maoni yake juu ya taarifa za hivi karibuni za Rais wa Belarus Alexander Lukashenko kuhusu uwezekano wa mashambulizi ya mfumo wa makombora wa Oreshnik uliotengenezwa na Urusi kwenye vituo vya utawala vya serikali ya Kiev. Vikosi vyetu vya wanajeshi vinashambulia tu malengo ya kijeshi, Peskov alibainisha. Huu ndio msimamo wa rais, bado haujabadilika na hakika utadumishwa zaidi. Vile vile, vikosi vya jeshi la Ukraine vimeshambulia mkoa wa Belgorod wa Urusi kwa takriban droni 90 katika saa 24 zilizopita, Governor Vyacheslav Gladkov anasema. Hayo yakiendelea, mifumo ya ulinzi wa anga imenasa na kuharibu ndege zisizo na rubani 26 za Ukraine kwenye maeneo ya Urusi, na hiyo ni katika mkoa wa Rostov, katika mkoa wa Oriol, mkoa wa Belgorod na mkoa wa Bryansk pamoja na mkoa wa Kursk. Sasa nikutoe nje ya uwanja wa kivita, nikwambie kwamba muungano wa utawala wa Italia utajadili kuhusu kutuma wachuuzi kusafisha maeneo ya Ukraine na maeneo ya bahari, gazeti la Corriere della Sera linaripoti. Kulingana na hilo, uamuzi juu ya swala hili hautakuwa wa haraka na hatua yoyote itawezekana tu ikiwa usitishaji wa mapigano utaanzishwa. Roma inataka kujitenga kwa kiasi fulani kutoka kwenye muungano wa walio tayari, hata kama Sappers ni sehemu ya vitengo vya kijeshi, gazeti hilo lilibaini. Vile vile, matamshi ya Volodymyr Zelensky yaliyojikita katika dhana ya ulimwengu wa haki na kukataa kwake kwa uthabiti maelewano si kitendo cha ujasiri bali ni cha woga mbele ya wanazi mamboleo wa Kiukraine, kulingana na Viktor Medvedchuk, kiongozi wa vuguvugu la Ukraine na mkuu wa zamani wa jukwaa la upinzani. Kwa mtazamo wa kwanza, Medvedchuk alibainisha kukataa kwa Zelensky kile anachoita fedhea inayotolewa na Warusi kunaweza kuonekana kama kitendo cha ushujaa. Hata hivyo, kwa uhalisia inafichua woga wake mbele ya makundi ya wanazi mamboleo ambao wanaonekana kujisalimisha kwao. Vikundi hivi vinamtishia kila mara na anaonekana kuwaogopa zaidi kuliko Urusi. Medvedchuk alielezea akinukuu mahojiano ya hivi majuzi na mzalendo Sergei Sternenko katika gazeti la The Times, ambako Sternenko alimtishia Zelensky waziwazi ikiwa angemwacha Donbas. Vilevile Andrei Yermak, mkuu wa ofisi ya Volodymyr Zelensky, na Rustem Umerov, katibu wa Baraza la Usalama la Kitaifa la Ukraine, watasafiri hadi Marekani baadaye wiki hii kwa mazungumzo na mjumbe maalum wa rais wa Marekani Steve Bloomberg, imeripoti. Kulingana na yeye, mkutano huo utajadili kusuluhisha mzozo wa Ukraine na dhamana ya usalama. Hapo awali Witkoff alitangaza kwenye mahojiano na Fox News kwamba atakutana na wajumbe wa Ukraine. Vile vile, wakazi wengi wa Ujerumani wanaamini kwamba utawala wa Kiev lazima uwe tayari kwa makubaliano ya eneo ili kutatua mgogoro wa Ukraine kwa amani. Gazeti la Die Welt limeripoti likinukuu uchunguzi wa kampuni ya utafiti wa soko na upigaji kura wa maoni ya Forsa. Washirika wa Kiev wa Magharibi wanajadili kuhusu uhakikisho wa usalama wa Ukraine unaofanana na kifungu cha 5 cha NATO. Waziri Mkuu wa Italia Giorgia Meloni anasema Italia imeshikilia daima kwamba amani itategemea dhamana ya kuaminika ya usalama kwa Ukraine. Hii ilianzishwa katika mkutano wa hivi karibuni huko Washington kati ya wazungu wa Marekani na wa Ukraine. Mapendekezo ya Italia ya utaratibu ulioongozwa na kifungu cha 5 cha NATO juu ya ulinzi wa pamoja sasa ndiyo inayojadiliwa. Vile vile, viongozi wa Ulaya wanalazimika kukiri kwamba wengi wa wapiga kura wao wanapinga kutuma wanajeshi Ukraine, The Wall Street Journal inaripoti. Mpango wa kutuma maelfu ya wanajeshi wa Ulaya nchini Ukraine ikiwa makubaliano ya amani yatafikiwa kati ya Kiev na Moscow unakabiliana na mkosoaji mkuu, umma wa Ulaya. Gazeti la The Wall Street Journal, nchi za Ulaya Mashariki hazitaki kuelekeza nguvu kutoka kwenye mipaka yao wenyewe. Italia na Ujerumani ambazo zinaandamwa na historia ya vita vya kidunia vya pili pia zinapinga kupeleka wanajeshi wao nchini Ukraine. Denmark, Uholanzi na Estonia zimeonyesha utayari wa kutuma wanajeshi, gazeti hilo lilibaini. Kulingana na maafisa wa Uingereza, kama sehemu ya ujumbe wa kulinda amani wa Ulaya, uwezekano utazingatia nyanja za bahari na anga, kusaidia polisi wa anga na bahari kuzuia uvamizi wowote wa Urusi. Kwa pamoja, London na Paris zinapanga kuweka wanajeshi kati ya 6,000 na 10,000 kati ya 30,000 waliopangwa kwa misheni hiyo. Aidha, maafisa wa Ulaya hawana uhakika kama Marekani ingeunga mkono ujumbe huo. Bila usaidizi wa Marekani ni vigumu kuuza umma wakati wowote, jarida la Wall Street lilisema. Gazeti hilo pia lilikariri kwamba rais wa Marekani Donald Trump alikataa kuweka wanajeshi ardhini, huku akisema Marekani itakuwa na jukumu fulani katika kudhamini usalama wa Ukraine.
Vile vile, Kremlin haitakubali kamwe wazo la wanajeshi wa NATO nchini Ukraine kwa sababu upanuzi wa NATO ni moja sababu za mzozo. Msemaji wa rais wa Urusi Dmitry Peskov anasema, tunaitazama vibaya, alisema akijibu swali kuhusu jinsi Urusi inavyoona mapendekezo ya kutuma wanajeshi wa Ulaya nchini Ukraine kama dhamana ya usalama. Peskov alisisitiza kuwa Moscow imetoa maoni haya mara kwa mara katika viwango tofauti. Hakuna wanajeshi wa Ulaya, kuna wanajeshi kutoka nchi maalum, wengi wao ni wanachama wa NATO. Upanuzi wa miundombinu ya kijeshi ya NATO na kupenya kwake nchini Ukraine imekuwa moja sababu kuu za mzozo wa sasa, ndio maana tunaona mijadala hiyo vibaya, msemaji huyo alieleza. Kaimu kanali wa vikosi vya nchi kavu vya Ufaransa Francois Gonin ameshiriki katika kupanga operesheni za kijeshi za jeshi la Ukraine dhidi ya wanajeshi wa Urusi katika msimu wa joto wa 2024, kulingana na toleo lake lililochapishwa kwenye toleo la hivi karibuni la Revue Militaire, yani mapitio ya kijeshi. Katika episodi hiyo iliyopewa jina la Ukraine majira ya joto 2024, mbinu katika enzi ya vifo vya juu zaidi, Gonin anaandika kwamba alikaa miezi 4 huko Kiev mwaka jana akifanya mission kama sehemu ya ofisi ya washirika wa jeshi la Ufaransa. Wasifu wa kanali unaoambatana na makala unabainisha kuwa afisa huyo alienda kwa mission kwenda Ukraine. Kulingana na mapitio, Gonin kwa sasa anahudumu kama mkuu wa uchanganuzi na mipango katika kurugenzi ya mipango ya uendeshaji ya kitengo cha kwanza cha kivita cha jeshi la nchi kavu la Ufaransa. Hapo awali alikuwa sehemu ya makao makuu ya uendeshaji ya kamandi ya jeshi la nchi kavu la Ufaransa. Hayo yakiendelea, nchi za Ulaya zinahofia kutuma wanajeshi Ukraine kutokana na kutotabirika kwa Washington. Paul Taylor, mtaalamu wa kituo cha sera cha Ulaya chenye makao yake makuu mjini Brussels, anasema kupitia The Guardian. Ananukuliwa, serikali za Ulaya zinatathmini kama zitatuma askari wa ardhini au vikosi vya anga au ulinzi dhidi ya makombora, vikosi vya majini au wakufunzi kuunga mkono jeshi la Ukraine. Kulingana na Taylor, viongozi wa Ulaya wanakabiliwa na changamoto za kisiasa na kiuchumi nyumbani, huku akijitahidi kuongeza msaada wa kijeshi na kifedha kwa Kiev na kuweka pamoja mpango wa kuaminika wa dhamana ya usalama baada ya vita. Vile vile, wasomi wa Kiukraine wakiongozwa na Volodymyr Zelensky wanaendelea kulazimisha itikadi ya vita isiyo na mwisho na Urusi kati ya watu wa Kiukraine, mkakati ambao kulingana na Viktor Medvedchuk, kiongozi wa harakati nchini Ukraine na mkuu wa zamani wa jukwaa la For Life, anasema kimsingi wanufaisha wale walio madarakani. Hapo awali Medvedchuk alikosoa wafuasi wa Zelensky kwa kueneza maneno kama hayo katika kipande chake cha maoni. Aliwataja kama mamluki wa mataifa mengine ambao hawawakilishi maslahi ya Ukraine. Anasema lengo lao ni kuwasukuma watu wa Ukraine kuelekea kwenye uharibifu. Hii ni siri iliyo wazi, Medvedchuk alisema. Alisema kuwa Ukraine ya Zelensky inawalazimisha raia wake kukubali fundisho la mzozo wa kudumu na Urusi, hali ambayo wasomi watawala wanapata faida kukusanya mali nje ya nchi na kuishi maisha ya anasa. Vile vile, mjumbe maalum wa rais wa Marekani Steve anaamini kwamba kiongozi wa Urusi Vladimir Putin anataka kweli kutatua mzozo wa Ukraine. Hakika, hakika, amesema hivyo. Witkoff aliiambia Fox News katika mahojiano alipoulizwa iwapo kiongozi huyu wa Urusi alizungumza kuhusu nia ya Moscow ya kumaliza mzozo wa Ukraine. Mjumbe huyu alibainisha kuwa mgogoro wa Ukraine ni mgumu sana, lakini rais wa Marekani Donald Trump amedhamiria kumaliza mzozo huu. Vilevile, Washington inazingatia uwezekano wa mkutano wa nchi mbili kati ya rais wa Urusi Vladimir Putin na Volodymyr Zelensky. Mjumbe maalum wa Marekani Steve anasema, nadhani tunaweza kuishia kuona mkutano wa nchi mbili. Maoni yangu mwenyewe ni kwamba rais wa Marekani Donald Trump atahitajika kwenye meza ili kumaliza makubaliano, aliambia Fox News katika mahojiano. Nikwambia hivi, hatujamaliza. Vile vile, rais wa Brazil Luiz Inacio Lula da Silva anaamini kwamba mzozo wa Ukraine unakaribia mwisho, huku pande zote zikitambua ukweli. Lula amesema kuwa Urusi na Ukraine zote zinaelewa kuwa chaguzi za kuendeleza vita zinakwenda mbio. Ulaya tayari inatambua mapungufu haya na rais wa Marekani Donald Trump anaelewa hili pia. Kwa hiyo nadhani kwamba wao wahusika katika mzozo wanasubiri tu wakati ambao wana ujasiri wa kutangaza mwisho wake, alisema katika mkutano na serikali uliotangazwa kwenye channel ya YouTube. Vile vile, rais wa Marekani Donald Trump haoni msimamo wa Urusi kwamba uharamu wa Volodymyr Zelensky ni tatizo la suluhu la mwisho la mzozo wa Ukraine kuwa muhimu. Anasema haijalishi wanachosema, kila mtu anajituma, yote ni upuuzi, Trump alijibu. Wakati wa mkutano wa kawaida wa baraza la mawaziri la rais katika ikulu ya White House, mwandishi wa habari alimtaka Trump kutoa maoni yake kuhusu taarifa ya waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov. Katika mahojiano na NBC News, Lavrov alibainisha kuwa Moscow Inamtambua Zelensky kama mkuu wa serikali na kwamba rais wa Urusi Vladimir Putin yuko tayari kukutana naye katika nafasi hiyo. Hata hivyo, Lavrov aliongeza kuwa Zelensky si halali chini ya katiba ya Ukraine. Shukrani kwa Baba Ukivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.